Nimesimama mahali hapa kwa wasionifahamu, kwa majina naitwa Priska Joseph Paulo, kwa wengine ananifahamu Mama Uji.
Yeah. Yes.
Namshukuru Mungu kwenye jambo ambalo mnalisema ukimwi hauponi, mimi nimepona. Namshukuru Mungu. Tatenda mengi kama ameweza kutenda hili, kuna kitu gani ambacho kinaweza kikashindikana mbele ya Mungu?
Yeah.
Alikuwa na kusudi lake la kunileta katika madhabahu hii.
Amen. Naenda kupata vipimo sasa vinaonesha negative. Nipe mkono wako. Mungu mkuu sana, nakushukuru kwa kumleta Priska madhabahu hii. Umemleta akiwa na akili zake, akiwa anajitambua, lakini aliyeumizwa na shetani. Baba amekusikiliza kwa muda wote, akanyenyekea. Kila aliloagizwa, japo kuwa ni mgeni, lakini hakutaka ishi kama mgeni. Aliloagizwa alilitenda, kadiri alivyoliweza alifanya. Na kwa sababu ya utii umemtendea jambo hili. Biblia inasema kwa kupigwa kwako tumeponywa. Ni jambo gumu sana kulieleza masikioni mwa watu wakajua kwamba tunaponaje. Wanaweza kuweka limitations za uponyaji wao katika baadhi ya maeneo, wakaamini inawezekana, na kwenye mengine wakasema haiwezekani. Lakini hata hivyo Yesu alienda kaburini kama sehemu ya karantini kwa muda wa siku 3, ili yale mazito, kiwepo HIV, kiwepo saratani, pressure, sukari, moyo, figo zilizofeli, ini na kadhalika, ili hivyo vyote ukitoka karantini vimeshughulikiwa. Sante kwa kumponya binti yangu, na mkabidhi kwako, mpe furaha kuu zaidi ya hii, mpe maisha pia mazuri. Ndugu zake watasikia, bila shaka watakutukuza kwa jina la Yesu, kwa sababu amekiri mwenyewe, sina cha kumlipa Mungu kwa thamani ya kile ulichotenda. Hatuna kitu cha kulipa, badala yake tunajitoa kama sadaka kukutumikia. Hivi nilivyomwekea mkono hivi, namuweka wakfu. Hata alivyoongea hapa naonyesha ujasiri, ni kama vile anahubiri, kama vile anafundisha. Namuweka mikononi mwako, atakutumikia kwa kadri utakavyompa kukutumikia. Hiyo ndiyo zawadi anayoweza kurudisha kwako. Hata mimi niliyemshika mkono, umenirudisha mara mbili duniani. Sina zawadi nyingine ya kutoa zaidi ya kujitoa mimi kwako ili nikutumikie. Na uliponituma uliwaona kina Priska kama hawa. Hii kazi uliyosema haijakamilika ilikuwa ni pamoja na hii, na itangaza kuwa sasa kazi hii imeanza kuwa sawa, na wengine watakaofuatia wote uwafungue. Mahali hapa kila litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Namuweka mikononi mwako Priska, mlinde na umtunze, nuru ya maisha yake iwe kuu, umsahaulishe.